Karibu sana Amina.
Asante, asante sana.
Hii ni Good Morning. Tuijue kwanza dhana ya mapato na matumizi.
Yaani Gerard, okay, mimi
Hujajitambulisha lakini bado. Wewe ni nani?
Amina Haigai.
naitwa Amina Ramadhani Haigai, ni mwalimu wa fedha lakini professionally ni mhasibu na mtu wa finance. Ni certified public accountant.
Okay.
CPA.
Sawa kabisa.
Yes, lakini pia nina IPSAS huko kuna ma masters and everything, lakini kwenye finance.
Huyu na mimi na CPA.
Yes.
Okay, sawa.
Na hata ajira yangu pia nipo kwenye masuala ya department ya finance.
Kuna mtu sahihi kabisa leo.
Karibu.
Asante. Sasa Gerard kanifurahisha kwa sababu pale wakati anajielezea ametoa shule nzuri sana, kwa sababu amesema anaangalia matumizi na mapato yake. Kwa sababu inapokuja kipengele cha budget, watu wengi wanafikiri ni matumizi tu. Hapana, kwa sababu in simple definition budget ni mpango wa mapato na matumizi. Lazima uanze kwenye mapato yako, uyajue kabisa ni yapi, alafu ndio yakakuongoze unaenda kuandaa matumizi ya namna gani. Kwa sababu ukianza na matumizi unaweza, kama nilivyokuambia, mwanadamu mahitaji ni mengi sana, unajua eh? We want a lot of things, yani tunataka vitu kibao, lakini mapato yetu yanahimili. Ila tukianza kujua mimi mshahara wangu ni 500,000, then basi nitakapokuwa napanga ni make sure nabaki kwenye limits za 500,000. Kwa hiyo in simple terms tumesema kwamba budget ni mpango wa mapato na matumizi.
Okay.
Simple definition.
And simple as that.
Na hata ukianza na mapato itakuchallenge baada ya kujua kwamba una mapato na moja. Inaweza ikaanza kukuamsha kutamani ule upande wa mapato uanze kuuongeza. Labda wewe unaweka mapato yako ni mshahara tu, alafu ni milioni 1. Kwa kunote na kuacknowledge kwamba mimi na milioni 1 tu, unaweza ukaanza kujikuta unashughulisha akili ikupatie namna zingine za kuweza kupata mapato. Unaweza kukuta labda unajituma baada ya muda wa kazi, au kama ni biashara unaongeza ubunifu ili kusudi uweze kunyanyua lile eneo la mapato. Kwa hiyo huwa napenda sana watu waanze kwenye mapato alafu ndo waje kwenye matumizi. Na umesema hapa kuna watu wengine wanapata mapato yao kwa siku. Mimi nishaikutana na kijana au ambao wanafanya delivery ya chakula. Wanakuwa na vibaskeli ambako nyuma kuna zile, wale wanalipwa 30,000 kwa siku. Sasa haitawezekana mtu ambaye analipwa kwa siku aeke mipango ya mwezi. Wanaoweka kwa mwezi ni wale ambao wanalipwa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo inabidi pia aweke mipango yake kwa siku kama inavyoingia. Kwa hiyo kama ni 30,000, amesema labda nyumbani lazima atumie asilimia 50 ili mambo yaende, ana mke na watoto, then 15,000 anampa mke wake ya matumizi. Then kama ataamua shilingi 10,000 atasave. Pale inabakia shilingi 5,000 basi ndio ya kwake yeye kama atakula mjini na kadhalika. Na nilifurahi wakati naongea naye akaniambia, huwezi kuamini sister, kutokana na kusave nilikuwa watoto wangu hawana godoro zuri. Kwa hiyo nilikuwa na save kwa ajili ya godoro. Inawezekana Hando akienda akiona godoro alikuwa ananunua siku moja tu, hahitaji kuweka akiba muda mrefu akusanye apate hela ya godoro. Lakini kuna Watanzania wanakusanya, anaweza kwenda kununua godoro. Kwa hiyo unaona ile upande wa akiba ameweza kuweka mpaka amepata hiyo hela ya kwenda kununua godoro. Unaona? Kwa hiyo wa siku apange kwa siku na sisi wa mwezi tupange kwa mwezi. Kulingana na kipato kinavyoingia.
GoodMorning. Habari za asubuhi.